Kwa kulingana na mahitaji ambayo Simba Sport alikuwa nayo kwa msimu uliopita, msimu huu sajili ambazo zimefanywa hasa kwa upande wa Jonathan Sowah ni sajili kubwa na ndio sajili ya muhimu kuzidi sajili zote zingine ambazo zimefanywa ndani ya Simba. Tulishazungumza mara kadhaa kabla ya hata usajili wa Jonathan Sowah, tulikuwa tunataja sifa za striker ambaye kocha Fadlu Davids anamuhitaji. Sasa Jonathan Sowah amekwisha saini kwenye Simba Sport na saizi wako kwenye training za pre-season. Kwa nini tunazungumzia kwamba Sowah ndo mchezaji muhimu sana kwenye klabu ya Simba hadi kufikia saizi? Walikuwa Simba kwenye kiungo na Yusuf Kagoma. Ameongezewa Alassane Kante, unajua ni mchezaji mzuri na anakwenda kuisaidia klabu ya Simba. Baada ya Jonathan Sowah, Kante ndo anakwenda kuwa mchezaji mwingine, usajili mkubwa ambao Simba wameufanya. Sasa angalia mfumo ambao anakwenda kuutumia kocha Fadlu Davids, na kwenye pre-season amekwisha anza kufanyia majaribio. Kwenye mechi yao ya kwanza amekwisha fanyia majaribio mfumo huo wa mabeki watatu, viungo watano, lakini pia akiwa na washambuliaji wawili na lakini pia anakuwa na kwenye ligi anatumia muda mwingine mfumo wa 4-3-3 ambapo anatumia viungo wanne, mabeki wanne, viungo watatu na washambuliaji watatu. Sasa Jonathan Sowah kwenye mifumo yote hii miwili anaenda kuingia kwenye situation ya namna hii. Kwenye mfumo wa kwanza ule ambao Simba Sport wameutumia hadi kwenye pre-season, kikosi ambacho walikuwa wamekipanga kwenye pre-season mechi ya kwanza ilikuwa ni kwamba golini Kamara, mabeki wale watatu walikuwa wameweka Rushine, ameweka Abdulrazak Hamza, lakini pia amemweka Baljeba. Kwenye kiungo wakabaji aliweka wawili. Hapa tunamzungumzia Mzamiru Yassin, lakini pia alimweka na Alassane Kante. Kwanza sasa hapa ni Baljeba na Alassane Kante ndio sehemu ambayo tunaweza tukaizungumza kidogo kwa mapana. Tunajua Mzamiru Yassin hawezi kupata namba tena kwa Yusuf Kagoma. Kwa hiyo hii namba itachukuliwa moja kwa moja na Yusuf Kagoma. Kazi yao ni nini? Hawa ni kuilinda defense ya Simba Sport, na umri wao, working rate yao, tunaamini watakwenda kufanya hivyo na kuisaidia klabu ya Simba kuvuka katika na kuwa katika na shape nzuri. Sasa wale mabeki wawili wa juu, tunasema wale ni wing backs wawili, kuna asilimia kubwa Kibu Dennis Prosper akaenda kuwa anacheza namba ya kule juu kama kocha Fadlu Davids ataona hatomfaa kabisa kwenye nanilia. Sasa kwenye wale mabeki wawili, wale wing backs wawili, kuna mmoja atakuwa kuna upande ambao atakuwa inahitaji apande sana, upande ambao atakuwa apande sana. Kwa hiyo aidha upande wa Shomari Kapombe kama atacheza yeye atahitajika kupanda sana, lakini kuna watu wamekwisha anza kuzungumza na kuna mambo yanayoonyesha kabisa Kibu Dennis Prosper ndo atakwenda kucheza ule upande akiwa aim yake sana ni kwenye kupeleka mashambulizi juu na si kurudi nyuma. Ndio maana ameweka viungo wakabaji wawili watakuwa wana support lile gap ambalo anaondoka nalo ambalo atakuwa anaondoka Kibu Dennis Prosper, na ndio maana Simba Sport hawajamsajili beki wa kulia, licha ya kwamba unaona Shomari Kapombe ni kama umri unamtupa, pumzi inakwenda inakata, lakini Simba kwa sababu Fadlu Davids alikuwa anahitaji kutumia mfumo huu, akaona ni vema tu aongeze wachezaji wengine wa katikati, Kibu Dennis atakwenda ku step up kwenye eneo hili. Lakini mchezaji mwingine ambaye atacheza upande wa kule wa pili hapa ni either Shomari Kapombe au tunaweza tukamuona Semfuko akicheza katika eneo lile. Kiungo yote anaweza kucheza katika eneo lile, lakini sasa eneo lile linahitaji defensive minded player, yani mchezaji ambaye anaweza kubaki, atakuwa anashambulia lakini atakuwa anaangalia jinsi gani ana defend. Sasa eneo la viungo sasa hapa ameweka viungo watatu. Kwenye viungo watatu kuna namba watatu waliobaki hapa amebakia kiungo mmoja kumlaza. Hapa tunamzungumzia ni namba 8 ndio atakwenda kucheza hapa, na anakwenda kutumia na namba 10, si namba 8, ni namba 10 ambaye atakuwa ana operate kama namba 8 muda mwingine. Hapa tunamzungumzia Jean Charles Ahoua, amefanya hivyo vizuri kwa msimu uliopita. Sasa ukiangalia kile ambacho anakifanya ni atakwenda kusimama nyuma ya mastriker wawili. Hapa tunamzungumzia Innocent Sowah na Elia Mpanzu. Sasa Elia Mpanzu kapandishwa mbele kabisa kuwa namba 10 wa mwisho. Kwa nini amemsogeza karibu na box? Mpanzu amekuwa na uwezo wa kudribble mpira kutoka mbali na kupeleka kwenye box. Sasa Fadlu Davids ahitaji tena msimu unaokuja kuanza kupua na mchezaji ambaye anaweza kutolea mpira nyuma sana. Amewawekea wachezaji wengine ambao wataweza kubeba mpira. Ndio maana kwenye kiungo wakajaza watu wengi. Hili Elia Mpanzu apewe mpira karibu na box, atan amchukue mmoja, amchukue wa pili, shuti goli. Au atan angalia anapiga wapi pasi. Ukimwangalia Sowah ni mchezaji ambaye ananyumbulika sana, anawapa freedom, atawapa freedom viungo wa Simba kujua wanapeleka wapi mpira, spidi yake, awareness yake ni hali ya juu. Kwa hiyo Simba Sport Watakuwa na shape nzuri kwenye ile 3-5-2, lakini kwenye ile 4-3-3 kawaida watakuwa mabeki wanne. Sasa kwenye viungo wale wa katikati hapa lazima atacheza Alassane Kante, lakini na Yusuf Kagoma kama sitting defender au sitting midfielder, yani hawatembei sana kwenda juu. Lakini upande ule mwingine atakucheza namba 10 ambaye atakuwa ni Jean Charles Ahoua. Hii ni namba 10 kama ilivyokuwa mchezo ni namba 10 ambaye atakuwa yuko deep sana, sio yuko juu kule. Kwa nini atacheza Ahoua? Kwa sababu anaweza wa pass nzuri na akafanya vizuri. Sasa wale wa mbele kule, upande mmoja atamweka Elia Mpanzu, mchezaji mwingine yupo Kibu Dennis Prosper na Jonathan Sowah yupo katikati. Kwa nini sasa Jonathan Sowah anaweza kupokea mipira kwenye pressure ya aina yoyote, ndio maana ameweka pale mbele. Kwa hiyo usahau kusubscribe shabiki wa Simba, tutakutana wakati mwingine. Asante sana.